Kwenye ligi ipo vipi?
Mimi
Hata kama ni ligi.
Lini?
Hata kama ni ligi. Hata kama ni ligi. Kidogo taratibu. Tulia kidogo taratibu. Hata kama ni ligi. Wewe
Yangu mjadala uliokuwepo hapa kwamba Simba mnashinda lakini hamfurahi. Performance ambayo mnaonyesha mashabiki hawafurahi. Wewe unaichukuliaje performance ya timu?
Siwezi kuzungumzia sana, nachotaka kumuuliza, yani yeye ni shabiki wa Simba au ni shabiki wa Namungo?
Kizungumzia kwamba mnakwama, mnakosa furaha kwenye mechi ambazo mnacheza katika dimba la Mkapa.
Nachozungumzia tena, yeye ni shabiki wa Namungo au shabiki wa Simba? Nijibu.
Amesema amekuja kuangalia wapinzani wao.
Unga sio ule aliotumia siku zile.
Ukiona shabiki wa Simba anasema Kibu Dennis hafai, ujue ana
Tofauti yetu.
Ushukuru kile ulichokipata. Na usajili unaozungumzia usajili bado. Subiri, viongozi tayari kwanza wameshamleta kocha wa magolikipa. Tunalalamika kocha wa viungo ataletwa, kama na kocha mkuu ataletwa. Kwa hiyo sisi tunasikiliza viongozi na usajili unakuja, wachezaji wataongeza kwenye mapungufu kwa sababu kuna mashindano ya kimataifa. Sawa, hawezi kuondoka na wachezaji hawa hawa. Sawa. Na vile vile tunahitaji wachezaji wa kimataifa.
Hawa hawastahili kucheza Simba.
Hawa wanastahili, ndio maana wametuingiza hatua ya makundi. Yaani wana umuhimu nao vile vile. Japo kwenye ligi tunaona kama ligi kama ya kawaida. Unajua washabiki wa Simba wamezoea zamani. Refa tayari kashapewa mfuko wake. Kwa hiyo mtu anaingia ndani ya box hata kama offside linakubalika, amejiangusha penati kama wenzetu. Kwa hiyo ligi ya sasa, ligi viongozi wanapambana. Sisi tunamsajili mchezaji wa bei mbaya, mshahara bei mbaya, hakuna mchezaji analalamika. Kwa nini tumpe refa hela? Kwa nini tuipe timu pinzani hela, tuachie tupenye Sako apite tukiulaini aende kufunga?
Hata anapewa hela nyingi.
Anapewa mshahara mwingi. Ndio wana Simba, baadhi wana Simba. Yaani wanataka ile turudi ile, tumeshamaliza goli tatu, yani matokeo anayo mfukoni. Akija hapa anaona matokeo tofauti. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, wa wanachama wa Simba na washabiki wa Simba wasiwe na akili za kushikizwa. Mbona wenzetu hawasemi goli moja lupata Mwanza? Mara mechi mbili wamepata goli moja tuta nje ya 18 wameweka tuta goli. Wajalalamika, wamesema ushindi mzuri, pointi 3. Tunaona baridi kukaa juu. Wamelalamika. Tunaona baridi kukaa juu, tunabidi tuwe na majaketi ya nguvu. Mwanza juzi wamecheza wamepata goli moja.
Mbinde.
Kwa Mbinde vile vile. Kama yani sisi tunataka goli tatu, wenzetu wanasema goli moja linawatosha, wanaona baridi juu. Sisi tunaanza kulalamika maneno kibao kwa ajili ya Azam ipo pale juu, Yanga kama kwa mfano kesho akishinda ipo pale juu. Yani sisi hatutaki kuwa chini. Yani sisi tunataka tushindane juu. Ligi bado hii inaendelea na usajili bado.
Lakini wanalalamika kwamba wachezaji hawatoshi, mfano kama Kibu anazungumziwa sana.
Kibu si Mtanzania, Watanzania akili za Watanzania si unawajua. Labda Kibu angewa mtu wa nje, mimi ningesema kweli mzigo. Lakini ni Mtanzania, kwa nini asile hela ya Simba wakati yeye Mtanzania? Ni mchezaji wa Simba na Mtanzania, kwa nini asile hela? Wale wageni tu. Haya ni mapungufu, ni madogo madogo tu. Kwa hiyo tukae na wachezaji wa Kitanzania, sawa, tuwasupport hata kama ameharibu tumsupport, tumwambie bwana jitahidi, jitume, huu ndo mpira. Wachezaji wa nje hapo wacheze mbungi, wacheze mpira, wanalipwa hela nyingi, wanalipiwa kodi. Yaani tulaumu kama Fili ameharibu. Kwa nini Fili atachezaje mpira ule? Wewe unamlaumu ya Kibu? Mwanao mwenyewe ndani unamlaumu. Mpira ukiisha muite Kibu, bwana mchezo wako siuelewi. Umeona ufanya hivi. Ndio hiyo. Lakini kuja na matokeo ya goli 3-3, tuwe na akili timamu, tuyaache matokeo yako ya nyumbani, tuyaache. Hii timu nzuri na timu inalipwa na vile vile nani wa Namungo sijua hawajakuja kucheza, wamekuja kupambana wapate pointi 3. Imetokea wamepata pointi bila, sisi tumepata pointi 3. Tushukuru pointi 3, kwani tunalalamika lalamika?